Tutembelee Yesu, tutembelee, tutembelee Yesu, tutembelee. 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 Maisha yetu Baba, tutembelee, na ndoa zetu Yesu, tutembelee. Tutembelee Bwana, tutembelee, tutembelee Yesu, tutembelee. Watoto wako Baba, tunakuhitaji, tutembelee Baba, tutembelee. Tutembelee Yesu, tutembelee, tutembelee Yesu, tutembelee. Tutembelee Yesu, tutembelee, tutembelee Yesu, tutembelee. Uamsho wako Baba twakuhitaji, jamii yetu Baba yakuhitaji. Tutembelee Bwana, tutembelee, tutembelee Bwana, tutembelee. Tutembelee Bwana, tutembelee, tutembelee Bwana, tutembelee. Na nchi yetu Baba yakuhitaji, uwepo wako Yesu twakuhitaji. Tutembelee Bwana, tutembelee, tutembelee Bwana, tutembelee. Tutembelee Bwana, tutembelee, tutembelee Bwana, tutembelee. Tutembelee Bwana, tutembelee, tutembelee Bwana, tutembelee. Nao wagonjwa Baba twakuhitaji, uponyaji wako Yesu twakuhitaji. Tutembelee Bwana, tutembelee, tutembelee Yesu, tutembelee. Tutembelee Yesu, tutembelee, tutembelee Yesu, tutembelee. Tutembelee Yesu, tutembelee, tutembelee Yesu, tutembelee.
Amen. Amen, amen. Haleluya. Amen. Basi twende tukaabudu kwa wimbo huu. Hatuna jina lingine bali jina la Yesu. Tunaposema, tunapolitamka jina hilo, hatupati mashaka yote na tukaamini kwamba Yesu ndio anatuwezesha hivi tulivyo ni kwa ajili ya jina la Yesu. Amen. Amen. Jina lapita majina yote ni jina la Yesu. Yapo majina yalikuwepo, lakini jina la Yesu
Mapenzi yako yatimizwe kupitia sisi mchana wa leo. Tunalibariki jina lako na kulitukuza. Ni katika jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Wote tuseme amen, amen, amen.
Amen. Zaburi yetu ya siku ya leo inatoka Zaburi ya 126 mstari wa kwanza mpaka wa sita. Zaburi ya 126 mstari wa kwanza mpaka wa sita, nitasoma kama ilivyoandikwa. Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Bwana alitutendea mambo makuu. Tulikuwa tukifurahi. Ee Bwana, uwarejeze watu wetu waliofungwa kama vijito vya kusini. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha, aichukuapo miganda yake. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Hili ndilo neno la Mungu.
Mshukuru Mungu.
Bwana asifiwe. Basi tunapokwenda kulisikiliza neno la leo kutoka kwa mtumishi wa Mungu dada May Kajula, ningependa kuwakaribisha praise and worship kwa wimbo mmoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tunaenda kumuinua tena Yesu, tunaenda kumwabudu na kumtukuza. Anapoinuliwa anatuhudumia, anapoinuliwa anatuponya.
Amen.
Tunapomtazama tunapata amani, tunapomtazama tunapata furaha.
Amen. Yesu.
Jitayarishe kupokea katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Umeinuliwa juu, Yesu, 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 umeinuliwa juu, Hosana juu
Amen.
Jina lako libarikiwe Yesu. Tuna praise and worship, can we sing Roho yangu na ikuimbie? Hallelujah.
Bwana
Bwana Mungu,
na Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako.
Bwana Mungu, viumbwavyo roho yangu
Roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe,
jinsi wewe ulivyo mkuu.
roho yangu
Roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe,
jinsi wewe ulivyo mkuu.
roho yangu
Roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe,
jinsi wewe ulivyo mkuu.
roho yangu
Roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe Baba,
jinsi wewe ulivyo mkuu.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Roho yangu na ikuimbie
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Baba, roho yangu na ikuimbie ukuu wako.
jinsi wewe ulivyo mkuu.
Roho yangu inakutukuza, haleluya, jinsi wewe ulivyo mkuu, haleluya.
Roho yangu na ikuimbie
Wewe ni mkuu sana, you are great, you are great, oh God. Hallelujah, Lord, we worship you, Lord.
jinsi wewe ulivyo
We praise you, we honor you, glorify your name, yes, Lord.
Yesu Mwokozi
Hallelujah, hallelujah.
utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni,
Utakaporudi kwa mimi
mimi nitaimba
nitashukuru na kuimba milele,
na kuimba milele.
wote wote,
wote wajue jinsi ulivyo.
roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo.
roho yangu wewe, wewe Baba, roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie
roho yangu, jinsi wewe,
jinsi wewe ulivyo mkuu.
Hallelujah.
Roho yangu na ikuimbie
matendo yako makubwa Baba,
jinsi wewe ulivyo.
Hallelujah, Honor you, glorify your name. How great thou art, how great thou art, how great thou art, God. Oh, haleluya! Wewe ni mkuu, wewe ni mkuu, hakuna aliye kama wewe. Pokea sifa Baba. Basi Mungu, tunapoenda kusoma maneno yako ya uzima siku ya leo, Roho Mtakatifu kayafanye maneno haya ya uzima ndani ya watoto wako, kamguse kila mmoja wetu kwa namna ya jinsi anavyohitaji. Tunalibariki jina lako, tunajikabidhi tena mikononi mwako sana wakati huu. Tunamkemea yule anayekuja kuiba na kuchinja na kuharibu, yule anayekuja kuiba neno likadondoka kwenye mbegu, kwenye udongo mbaya, tunamkemea katika jina la Yesu. Nasi tunaomba Bwana neno lako likadondoke kwenye udongo mzuri, likaweze kuota na kuzaa matunda yatakayodumu. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen, amen. Barikiwa watumishi wa Mungu. Haleluya, haleluya. Ninamshukuru sana Mungu kwa neema yake na baraka zake. Nilikuwa tu nafikiria, I really want to thank God. Nataka kumshukuru Mungu sana. Unajua tunafika mahali tunamzoelea Mungu, tunazoelea kila kitu, tunazoelea tu kwamba kila siku tutakuwa na chakula mezani, ni jambo la kawaida. Tunazoelea tu kwamba kesho nitaamka, nitakuwa mzima, nitaenda kazini, nitarudi. Tunazoelea tu kwamba mimi namtumikia Mungu. Leo juma ngapi? Jumapili. Nitaenda kusimama kwenye madhabahu ya ibada ya Kiswahili, nitaenda kuhubiri neno. Tunazoelea everything. We take things for granted. But really, nilisikia ndani yangu to take a break, to just take a moment and think kwamba it could have been anybody else standing here. Angekuwa mtu mwingine yeyote amesimama mahali pa hapa. Angekuwa ni mtu mwingine yeyote ambaye amesimama mahali pa watumishi walikuwa wanaongoza ibada hapa. Angeweza kuwa mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo namshukuru sana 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 Mungu, the fact that I don't even deserve, yani I don't deserve to stand before his people. It's just by his grace. And namuomba Mungu anisaidie that I don't lose focus on that grace, kwamba ni kwa neema ya Mungu ndio maana niko mzima na ndio maana naweza kusimama mahali hapa. Ni kwa neema ya Mungu naweza kuweka chakula mezani kwa ajili ya watoto wangu kila itwapo leo. Ni kwa yani every single second that I am alive, I should know that it is by the grace of God. That is not just how it is. It's not just how it is kwamba uko mzima wa afya njema, una miguu miwili, una macho, unaona. No, it's not. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ujue, napenda ku encourage you as I was encouraging myself today, kwamba ujue ya kwamba especially sisi ambao tunasema tunamtumikia Mungu, kwamba every second you stand to do kazi ya Mungu ambayo amekuitia. Na sio lazima tu kusimama hapa madhabahuni kuhubiri au kuimba praise and worship au kufanya kitu chochote, hata huko nje kulisha yatima, kulisha wajane, everything you are doing, you should do it meaning. Ukifanye kwa kumaanisha na kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kumshukuru Mungu kwamba amekupa hiyo neema ya kuweza kufanya hicho kitu, na make sure kwamba you are doing it for his glory. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuko wazima leo kwa sababu ya neema ya Mungu. Haleluya. Basi nilijisikia tukushare hicho kitu ambacho kilikuwa ndani ya moyo wangu. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya madhabahu ya ibada ya Kiswahili hapa Columbus, Ohio. Namshukuru Mungu kwa kupata neema ya kusimama na kutumika. Na I don't know, nasikia kusema hiki ndani yangu kwamba ni kipindi ambacho Mungu alikipanga. Hii inaweza ikamaanisha maana kwa sisi ambao tuko hapa sana, lakini hata wewe mtumishi ambaye uko mahali pengine, najua kuna kanisa unaabudu, kuna vitu unafanya ndani ya kanisa, lakini huu ni wakati ambao Mungu alikusudia wewe uwe, sijui kwa nini nasikia ndani yangu Roho Mtakatifu ananisukuma kusema, alikusudia wewe uwe unatumika katika sehemu.